Sana sana.
No pain, no gain, tunawakilisha. Wakija vibaya tunawala kama pizza. Fake heroes, tunapiga uzito wa kilo.
Kidunda kama akifanya mazoezi ni bondia mzuri sana, namwamini sana.
Anabisha. Sisi ni wabaya tunalipua zaidi ya vita. No pain, no gain, tunawakilisha. Wakija vibaya tunawala kama pizza. Fake heroes, tunapiga uzito wa kilo. Don't mess up.
Mzee wa kazi kutokea Kimara, Dar es Salaam, ABDULRAZACK Khamisi kwenye red corner.
Huyo bondia mtoto ABDULRAZACK Khamisi
Wakati huo bila kupoteza muda, ladies and gentlemen, na kwa sasa naomba nimtambulishe kwenu blue corner, wanamuita Saidi Faraji.
miongoni mwa fight ambazo zilikuwa zinangojiwa na Watanzania wengi ni fight hii hapa, ngoja tushuhudie.
Madaktari wamethibitisha kwamba kichwa chake hakina ubongo. Nini atakifanya usiku wa leo? Kazi itashuhudiwa hapa. Ladies and gentlemen, kwenye blue corner ni Said Faraji Torres,
Hebu tuone kwa sababu Saidi sijawahi kumpata vizuri kwenye boxing. Wengi niliwasikia sikia, niliwaona, lakini huyu kidogo jina lake geni. Kwa hiyo tuangalie.
No pain, no gain, tunawakilisha. Wakija vibaya tunawala kama pizza. Fake heroes, tunapiga uzito wa kilo. Anabisha. Sisi ni wabaya tunalipua zaidi ya vita. No pain, no gain, tunawakilisha. Wakija vibaya tunawala kama pizza. Fake heroes, tunapiga uzito wa kilo. Don't mess up.
wanamuita Saidi Faraji Torres
Speed zaidi ya wezi some kilomita. Ukija unatembea, unaondoka ukitambaa. Ngumi nginja nginja, unapigwa unachaka.
legend.
Na msisahau Simba ni
Kwenye mapambano 16 aliyopigana Saidi Faraji ameshinda mapambano 6, matatu akishinda kwa
Saidi Torres,
Ah, Roger wanamuita Roger, si ndio huyo au sio?
KO na mapambano mengine 10 akipoteza, na hajawahi kudraw chini ya mzazi Rais Putin.
Torres.
Saidi Faraji Torres kwenye blue corner. Ladies and gentlemen, welcome, welcome one more time for the fight. Ni usiku wa masumbwi na heshima ya ngumi kutokea katika ardhi ya Dar es Salaam.
Saidi Torres kutokea Mabibo kule chini ya kocha mzazi Respect aka Putin anatudai yeye ameshafungua duka la vifaa vya kujinyongea na leo amekuja
Leo Dar Boxing imesogea kiutofauti sana kwenye ardhi ya Kigamboni. Kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania nakwenda kushuhudia mapambano yakifanyika
kunyonga kijana ama bondia mtoto kama unavyomuona hapa ABDULRAZACK Khamisi maarufu kama bondia mtoto.
kwenye ardhi ya Kigamboni. Taarifa nzuri ni kwamba tuko live kupitia Bongo Boxing Safari, na kwa
Saidi Torres nao
Hebu ngoja tuone,
sasa ni wakati wa kusikiliza maelekezo kutoka
wote wakiwa tayari ulingoni. Ngoja tusikize anojiri ulingoni kutoka kwa referee.
ngoja tuone,
ambaye anakwenda kuamua pambano kati ya ABDULRAZACK Khamisi na kulisimamia dhidi ya Said Faraji Torres kwenye Dar Boxing Derby.
ngoja tuone, maneno ni sumu, najua. Ngoja tuone uwezo wake, tuangalie.
Welcome one more time, ladies and gentlemen. This is night of the fight kutokea hapa Rongoni Beach Resort, Kigamboni, Dar es Salaam.
Naelekea mchezo kwa mtamu sana.
Protect all the time. This is boxing and this is boxing. Touch gloves. Touch gloves.
Na sasa ni wakati wa kwenda kushuhudia shughuli nzito kati ya mkali Faraji Said dhidi ya Hamisi ABDULRAZACK. Ni pambano la raundi 6, ladies and gentlemen.
Ngoja tuone kama raundi sita zitakamilika.
Raundi ya kwanza, let's go to the fight.
Niwakumbushe tu mwaka juzi Kinesi kwenye pambano kama hili Saidi Torres alikimbia ulingoni. Pambano liliwastaajabisha wengi sana.
Alikutana nani?
Alikutana na Hassan Ndonga ambaye anacheza kwenye main card siku hii ya leo dhidi ya Oscar Richard. Alikimbia ulingoni.
Hassan Ndonga ndo main card eh?
Yeah.
Ndio amepata panchi.
Ngoja tuone kilitokea nini.
Safi.
Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, tunaendelea mapambano kati ya Saidi Torres, kichwa kisichokuwa na ubongo, ni huyo aliyevalia bukta nyeupe yenye michirizi meusi, huku ABDULRAZACK Khamisi akivalia bukta ya blue kwa juu ana mfuko mweupe
Torres.
ya kichwa kisichokuwa na ubongo kutokea Mabibo, vita ya Mabibo na Kimara, hapana mbali kiivo.
Oh.
Torres piga jabu hili, piga tena jabu
Ajabu nzuri. Ajabu nzuri Torres.
kabisa. Nimeona kabisa ina impact kila anapoitoa. Ndakati ile
Kuna majina basi, kuna mtu kama huyu nilikuwa namuona. Kuna boxer kama nilikuwa namuona anaitwa Roger. Kumbe ni Torres.
SAID TORRES
Okay. Alafu ana nguvu. Ana punch, ana nguvu.
kabisa,
Na anajua kupoteza.
piga right ile
Anajua kutoka ngumi na kuingia. Safi. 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 Anatoka vizuri, punch anapiga vizuri.
Rongoni imeitika. Piga jabu. Naona Torres anatumia sana jabu yake na ikitoka
Sema awe na mwendelezo tu, anapotea kwenye mwendelezo.
ya ina jabu anatoa, lakini inashindwa kuwa na usindikizaji.
Mwendelezo anakuwa anakosea. Anatakiwa
Raundi ya tatu imekamilika.
ubabe
Kuna mtu amesema au
unaonyesha kama mchezo wenyewe ulivyokuwa.
basi kama bado, ngoja tuendelee
Ni mchezo wa ubabe, kwa hiyo
Mchezo wa ubabe tu.
kushuhudia ili tuweze kujua nani ni nani. Ni pambano kati ya bondia Bwana Hamisi dhidi ya Said Faraji kwenye pambano la moto kweli kweli jioni ya leo.
Umeona hapo kocha Mwampamba akiendelea kumpa nasaha bondia wake ABDULRAZACK Hamisi aka bondia mtoto.
Hii inatokea Peak Time, kampuni namba 1 uandaji wa mapambano ya ngumi Tanzania. Safari hii wametukutanisha bichi kabisa hapa Rongoni Beach Resort ili kushuhudia utamu wa boxing ya Tanzania. Wakati huo wasaidizi nje ya ulingo.
hebu tuone raundi hii. Tuone raundi hii sasa itakuwaje, manake
Raundi ya 4 na ya 5 mpaka ya 6.
Raundi ya 4.
Nani ataibuka bingwa?
raundi tano safi. Raundi safi safi
Umeona nakati ile ajabu.
safi.
Wote wanaonekana wanatembea hivi sasa, wanapiga na kutembea. Ila ABDULRAZACK anaonekana kurudi nyuma, huyu Torres ndio anafuata.
Sasa siweke usela kwa sababu unajua boxing nayo ukiweka sana masiara siara mara nyingi inakuwa sio mzuri,
Anaweza akapoteza ushindi.
anaweza kupoteza ushindi hivi hivi. Piga ngumi safi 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 safi.
Anatoa ngumi. Torres anakuambia bado bado. Lakini anapatikana panchi ya kwa, lakini anakuambia bado. Ngumi ilivyokuwa na midadi, si umeona mwenyewe? Ngumi ina raha yake bwana. Kama umefanya sana sparring ya kutosha, fanya mazoezi ya kutosha, kwa hiyo yani fight unaona kitu cha kawaida.
Kabisa. Unaona kama maji tu.
Tunaona, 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 tunaona. Safi sana. So
Inaonekana Torres ana force KO.
nataka kuua KO.
Na atulie.
Safi sana, safi. Anapoteza vizuri. Sasa anapoteza, anatakiwa anapoteza anajibu. Anapoteza anajibu. Sio anapoteza tu afa anaacha watu. Safi.
Raundi ya 4 hiyo imemalizika.
Raundi ya nne imekamilika kwenye pambano la moto kweli kweli kati ya ABDULRAZACK Khamisi dhidi ya Saidi Faraji. Sasa hivi kama unatumia janja, ingia kwenye YouTube na search Bongo Boxing Safari, unaweza kujishuhudia na wewe ukionekana na Tanzania nzima ikikutazama na kushuhudia kile kinachoendelea. Ladies and gentlemen, ni pambano la raundi 6 kati ya bondia ABDULRAZACK dhidi ya Saidi Faraji, wasaidizi nje ya ulingo.
Said Torres anaonekana amemdominate katika raundi zilizopita.
Amerelax lakini pressure, pressure, pressure ana.
Mtoto anaonekana amekubali kuipokea pressure ya Saidi na kuruhusu vyote vinamwangukia.
Sasa ni raundi ya 5, let's go to the fight.
Confidence amepoteza kiasi chake
Confidence ni muhimu sana kwenye boxing.
kabisa.
Ukiingia na confidence hapo una uhakika wa ushindi. Lakini ukiingia na uoga, ukipigwa punch moja tunaacha.
Torres huyo mwenyewe anajiita mzee wa ubabe tu,
Tunaona dogo bado mdogo sana lakini ana nini? Safi sana.
anapiga za kisnake snake Torres,
Hiyo jamaa ndio kwa msitu huu.
anapiga combination pale Torres.
Mpaka anamuita. Yaani ana uhakika hapo. Hajiamini sana.
Said Torres bado anaonekana kile ambacho anakitarajia bado hajakipata, lakini jua anaendelea kujaribu kila namna, na Torres anaonekana anatafuta KO, ndio anajaribu kuforce na harudi nyuma, muda wote anamfuata ABDULRAZACK Khamisi. Naona ile right imeingia kwa ABDULRAZACK
Ndio maana kupigana ngumi lazima ujue kujilinda, ujue kujilinda na ujue kupiga, ujue kutoa mikono.
kabisa.
Safi. Hiyo inapatikana.
Piga jabu ile nimeona kwa Torres, piga jabu ya aina yake.
Tatizo anakwepa lakini haingii vizuri.
Pakati ile ana force Torres apate KO. ABDULRAZACK muda wote anarudi nyuma, anakimbia.
Safi sana. Safi sana.
Ebana, raundi ya tano imekamilika.
Raundi ya tano hiyo inamalizika.
Shughuli haiwagi ndogo zangu, kama unavyoona ni pambano kati ya bondia kutoka Kimara ABDULRAZACK Hamisi, New Generation kwenye boxing ya kisasa, dhidi ya mkongwe Saidi Faraji Torres, kichwa kisichokuwa na ubongo.
Replay. Ona hiyo,
Ni pambano la raundi sita jioni ya leo, ladies and gentlemen.
wote wanahitaji kupata kitu chochote kwenye hii fight.
Shughuli haiwagi ndogo.
Ona Mwampamba na kocha kijana wake ABDULRAZACK bondia mtoto.
Ukisikia Peak Time, ukisikia Peak Time Media, basi ujue hiyo ni shughuli kweli kweli, na safari hii tuko Rongoni Beach Resort tukishuhudia utamu wa boxing.
Unaona Torres kichwa kisichokuwa na ubongo,
Wakati huo seconds out of the ring,
anampa maili matatu.
nje ya ulingo.
Kocha akiwa mtu yote anapokuwa nje ya ulingo huwa anaona baadhi ya vitu bondia anavyo anashindwa kuviona. Kwa hiyo opportunity kama hiyo ya kupumzika kiasi, unakuwa unampa mawili matatu kocha wa bondia wako ili mradi aweze kufanya chochote kitu katika round inayofuata. Raundi ya sita hiyo na ya mwisho, tushuhudie itakuwaje.
Hii ndio round ya kucheza sasa. Lazima aonyeshe mchezo nani huyu. Hata yeye anafanya masiara, asifanye masiara anashinda. Anatakiwa asifanye masiara.
Anapizia kabisa ile. Kuna target anaitafuta. Pia combination anafuata muda wote Said Torres
Sasa shida apige ngumi za mpangilio, akipiga ovyo atakatishwa nayo.
atakosa ushindi. Piga right ile imemkosa, piga tena right. Ana
Hapo anaonekana uchovu umeingia.
kabisa.
Yeah. Sasa tulie, wasishikane, tulie vizuri. Dogo mzuri, dogo mzuri naye.
Anaweza kukwepa na kuharibu mipangilio ya mpinzani wake.
Dogo mzuri. Dogo mzuri, sema sasa alichelewa katika raundi zile za mwanzo.
Piga combination pale ABDULRAZACK Hamisi. Piga bakati ile. Imeingia kwa Torres. Torres ameshaanza kujisahau.
Safi sana, safi sana, safi. Ashaanza kujisahau. Sio kujisahau, ngumi zina uzito wake, amechoka.
Amechoka sio?
Amechoka, sema basi hawezi kusema kwamba nimeshindwa au nimechoka, hawezi.
Round ya sita ya mwisho imemalizika.
Ebana, raundi sita zimekamilika. Ukisikia Peak Time wanafanya jambo, wana show love, wanaambiana kwamba boxing ni maisha. Boxing kwa sasa ni sehemu ambayo imekuwa ajira. Asante sana kwa Peak Time, bila kuwasahau wahisani wetu Robi One Farmers, kinywaji cha Smart Gin, Dry Gin, bila kuwasahau Msakatonge. Lakini sasa hivi kama una simu smartphone, ingia YouTube, andika Bongo Boxing Safari, unaangalia Kila kitu, na wewe pia unashuhudia kile kinachoendelea. Wakati mambo mengine yanawekwa sawa, DJ tusindiki upepo cha beach.
Said Torres kichwa kisichokuwa na ubongo, kiendelea kusubiri matokeo ya majaji. Niwakumbushe tu tupo live kupitia Bongo Boxing Safari kuletea pambano la safari ya beach, ambapo usiku huu wa leo mabondia wa kike pekee Zawadi Club. Mwana Torres huyo mambo yake. ABDULRAZACK alikuwa anaonekana hatulii, muda wote anatembea.
Hebu tujuze pambano hili, tujuze pambano hili na utamu wote ule na nini. Wewe unaona nani katika ameweka kwa nani hapo?
Pambano lilikuwa ni ngumu kutoa matokeo yako mpaka tusubiri matokeo ya majaji, maana wote wameonekana wameperform kwa kila mtu na wakati wake.
Ni ngoma eh?
Kama unavyoshuhudia mandhari ya Longoni Beach, fukwe hizi zikuwa bomba kabisa. ABDULRAZACK Khamis kati ya Said Torres kichwa kisichokuwa na ubongo kutokea kule Mabibo versus ABDULRAZACK Khamis kutokea Kimara, kama unavyomuona hapo Said Torres kisubiri matokeo yake. Unaona mandhari nzima hiyo, Longoni Beach ikiwa imefurika na mashabiki wa masumbwe wakijitokeza kwa wingi kuja kushuhudia pambano hili, mashabiki wakiwa wameenea kila kona ya fukwe hizi katika kuhakikisha wanawasapoti mabondia wao. Bila shaka matokeo yameshakuwa tayari, na ngoja tusikisikilize nani ambaye ameibuka kidedea kati ya Said Torres kama unavyomuona hapo versus ABDULRAZACK Hamisi. Namuona hapo referee wa kimataifa Rajab Super D.
Kwa wale wageni wa Longoni, natoa tahadhari, usije hapa kuleta vurugu, utaumia. Wewe angalia boxing, shangilia, uondoke kwa amani. Wenyeji wa Longoni huwa hawaleti vurugu, wanajua. Sasa msiniite mara tatu mara nne, Semunyu uko wapi tuje tuokoe. We angalia ngumi, shangilia unavyotaka, lakini usimuumize. Mimi nishawapa vibali vijana wangu, kwa hiyo mtanisamee. Nataka watu muangalie ngumi kwa amani, muondoke kwa amani. Kwa hiyo wale wageni wa Longoni, hapa huwa hapaletwi vurugu. Ukipewa taratibu fuata, shangilia, vua nguo, fanya ufanyavyo, hamna atakaye kugusa. Piga nguvu, piga ngoma. Na wale ndugu zetu wengine tumewawekea chumba chenu pale kwa amani na utulivu, mmalize shughuli zenu. Hakuna atakuja mtu kushikwa. Asanteni.
Bana,
Naam, huyo promoter Meja Semunyo akitoa taarifa ya onyo
taarifa ndo hiyo, na mimi siongezi kitu. Angalia,
Tuambie.
kwa wale wote ambao wana lengo ama wana chembe chembe za kufanya vurugu kwenye eneo hili Longoni Beach.
furahia utamu wa ngumi, rudi nyumbani. Hii ni Rongoni Beach Resort.
Tuendelee kusikiliza matokeo Tuone amejiri nini ambacho kimejiri kati ya Said Torres, kichwa kisichokuwa na ubongo, versus ABDULRAZACK Hamisi, bondia mtoto huyo kutokea kule Kimara.
Yeye ametoa alama 47 kwa red corner na alama 56 kwa blue corner. Wakati jaji nambari 2 Mwinyi Mila ametoa alama 58 kwa red corner na alama 55 kwa blue corner. Wakati jaji nambari 3 Robert Kasiga yeye ametoa alama 60 kwa red corner na alama 53 kwa blue corner.
Hivi hali.
Mshindi ni, kwa mujibu wa majaji wawili, majority decision, mshindi ni red corner, wanamuita ABDULRAZACK Hamisi.
Torres.
Hatimaye mshindi ametangazwa,
Sijasikia kelele za ABDULRAZACK Hamisi.
anaitwa bondia mtoto Abdulrazak.
Ilikuwa ni vita ya young generation kwenye fight ambayo ama kwa hakika ilikuwa ni ya moto kweli kweli.
Ni pengine matungla hiki kilitarajiwa na wengi kwa namna ambavyo kijana alicheza, uwezo, nguvu na kile ambacho amekionyesha kwenye raundi 6 dhidi ya Saidi Faraj maarufu kichwa kisichokuwa na ubongo.
Asante kwa big time.
Anapoteza kwa alama za majaji wote watatu. Alistahili bila shaka.
Alistahili, alistahili. Alistahili kushinda Torres.
Pengine Torres pambano lake la 17 ameshinda mapambano matatu, katoka sare kwenye mapambano matatu, kapigwa mapambano 11. Hii inatoa ishara gani labda pengine kwa upande wake? Inabidi aendelee kujipanga.
Bwana. Yaani amepoteza mapambano mangapi? Aje.
Kapoteza mapambano 11. Wakati anapanda hapa alikuwa amecheza mapambano 16. Ameshinda mapambano matatu.
Hiyo inakuwa ngumu sana. Unaposhindwa unajua.